Alright guys, welcome back. Something is very clear that as we talk now, we have two ODM. We have the ODM that is being led by Oburu Oginga, and we have the ODM that is being led by this young thug in ODM. The only old person there is James Orengo. And guys, now this second ODM is also doing the same thing that the first ODM is doing, but now they are doing it in different ways. For them, they are comparing mwananchi, and for that, for those that are aligned to broad-based government, their aim is to linda ground. As they lindering ground, the other tag, or rather the other squad, is now lindering mwananchi. Just check.
Wapi? Hapa ni wapi? Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Walikuwa wanatuuzia uoga, wanaweka vita, wanasema hatuwezi fika hapa, lakini hayawi hayawi, tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Vijana wetu ambao wako hapa, wakati wowote, saa ya kampeni ni vijana, saa ya kurushia watu mawe ni vijana, saa ya kuwekea watu posters, saa ya kushikwa na polisi, saa ya kukula ni wazee. Sasa jamani, vijana watakuwa wakifanya kazi, lakini wakati wa kula mnaambiwa hamwezi kula. Nataka niwaelezee vijana wenzetu, huyu ni Babu kwa sababu.
And guys, in case this is your first time coming across us, kindly please click that subscribe buttons, then allow notification buttons to be on. Whenever you're producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. Alright guys, now let's focus on Babu Owino. Babu Owino is very clear that after Baba ni Babu. And he is even saying that the only way that has brought change in this nation is the only protest. And for that, we have these now people who are aligned to William Samoei Ruto. They are opposing to something that is called protest. And Babu went further and even reminded them, those experts that are holding the position now in Ruto's government, that was as a result of protest of Gen Z. Just listen.
Wanatuambia raundi hii hawawezi enda maandamano. Wacheni niwaulize wananchi wa Busia, nini ilifukuza wazungu hapa Kenya? Nini ilifukuza wazungu hapa Kenya? Nini ilileta multipartyism? Nini ilileta multipartyism? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilifanya Gen Z aende, nini ilifanya Ruto akimbie kwenda kutafuta Raila? Nini ilifanya Ruto akimbie kutafuta Raila? Nini imepatia Mbadi kazi? Nini imepatia Wandayi kazi? Nini imepatia Oparanya kazi? Nini imepatia washenzi kazi? Maandamano mzuri mbaya? Maandamano mzuri mbaya? Nione kwa mkono wale wanasema tutaenda maandamano.
And something is very clear that when that NDC will be called, whichever the time they will decide, Babu Owino is going to run for the position of the party leader of ODM. And Babu is clear, after Baba ni Babu. And the ground is also resonating well with that declaration.
Huyu ni Babu kwa sababu bila Babu, bila Babu, Babu. Na tunasema baada ya Baba, baada ya Baba. Kwa ajili ya hiyo na kwa sababu ya hiyo, tunataka tuambie Wakenya wote na Wanabusia ya kwamba hii ODM ya saizi, hii ODM hatuijui, kwa sababu hii ODM saizi ni ya wanabiashara. Saa zile wanaenda State House, wamewacha mama mboga wapi?
Wakienda State House kuchukua pesa, vijana wako wapi? Wakienda State House kufanya usherati huko, vijana wako wapi? Wakienda kuchukua pesa, wazee wako wapi? Hii ODM ni ODM Limited. Hii saizi ni kampuni, kampuni ambayo wameamua watengeneze pesa. 2007 ODM ilishinda uchaguzi ya urais. Ilishinda, haikushinda? 2013 ODM ilishinda, haikushinda? 2017 ODM ilishinda, haikushinda? 2022 ODM ilishinda, haikushinda? Kisha saa hizi tunaambiwa ODM haiwezi pata rais, hawataki. Tunaambiwa ODM haitaki deputy president. Wanasema tu wale wadozi wazidi kukula kule juu. Mtakubali hamtakubali? Wangapi wamekataa hiyo mambo? Kwa sababu ya hiyo tunaambia Dr. Oburu Odinga, yeye ni elder wangu, tunamheshimu, lakini tunasema NDC iitwe, party waweke kwa mkono ya Babu Owino. Tunasema ni Babu kwa saa, bila Babu taa. Jambo la pili,
Maybe, guys, can Babu Owino become a party leader of ODM? As things stand it today, let's say that NDC has been called. Can Babu Owino really manage to defeat Oburu Oginga and be the party leader of ODM? Let's say yes, he may. Then the question is now, as the ODM leadership is, as we all know, it has been sold to William Samoei Ruto. Will they manage to hand over the party to Babu Owino? You know, when we say that the party is sold, some people say that, oh, you are just doing rumors. Just checking this photo, you have seen now that the t-shirts of ODM has been printed on William Samoei Ruto. Yani, hata not even Baba, hata si mzee, it's William Samoei Ruto. That is a very bad signal to ODM. It's how comes bana? How can you go and print a t-shirt with the William Samoei Ruto's face? Not even honoring the late face to be on that t-shirt. Already mshamutoa, you are replacing with William Samoei Ruto, surely. Whoever occasioned that event at KICC is normally called Salah. That was a very big, big mistake you can do on that part. That was a very big mistake you can do on ODM party. Let the party hand over to Babu Owino. What is your thought, guys? Drop it in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, peace and love. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.